Mkubali nyie ni watu wa maana, lakini nyie mmekuwa ni watu wa mkono wa kulia wa Mashujaa FC. Harakati za Mashujaa FC kupanda ligi kuu mpaka kuwepo hapa ilichangiwa kwa kiasi kikubwa na watu wa Kibirizi. Kesho kwenye uwanja wa CCM Lake Tanganyika, ile fahari yetu ya Kigoma, na maanisha Mashujaa FC, itakuwa uso kwa macho na timu kutoka Pamba ya jijini Mwanza. Mbungi litapigwa pale kwenye uwanja wa Lake Tanganyika kuanzia majira ya saa 10 jioni. Na sisi tumeambiwa ushindi wa Mashujaa kesho unatoka Kibirizi. Mashujaa ushindi wake wa kesho, goli zisizopungua 3 zitapatikana Kibirizi. Na sisi ndiyo maana tumekuja, tumeweka kikao hapa kwanza kuwashukuru watu wa Kibirizi, lakini kuwaomba nyie ndiyo mmeushikilia ushindi wa kesho. Njooni kwa wingi kwenye uwanja wa Lake Tanganyika ili tuusherehekee ushindi ambao ni chanzo chenu wenyewe. Kibirizi ni mshabiki wa Mashujaa kwa sababu Mashujaa ndiyo fahari ya Kigoma. Uongo kweli? Kuna timu yoyote ya ligi kuu Kigoma zaidi ya Mashujaa? Mtaweza kuiona Simba, Yanga, Azam na Singida bila Mashujaa? Kumbe Mashujaa kwa Kigoma ndiyo kila kitu. Njooni tuujaze uwanja, njooni tuisapoti timu yetu, kwa kuwa nyie wenyewe watu wa Kibirizi, kwa kuwa nyie Watanganyika halisi ndiyo mmetupa ushindi wa kesho. Njooni tuusherehekee ushindi wetu tukiwa pamoja kwenye uwanja wa Lake Tanganyika. Kiingilio ni shilingi 2000 kwa majukwaa ya mzunguko, lakini pale jukwaa la VIP ni shilingi 10,000. Na kubwa zaidi, jezi za Mashujaa zitakuwepo uwanjani. Jezi zimeshuka bei. Jezi ya Mashujaa utaipata kwa shilingi 20,000 ya Kitanzania.